Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Wakaibeba walivyo Wamasai walivyoibeba hii ng'ombe. Sasa muda umefika wa kurudi. Ile ng'ombe nilijua pesa kwa sababu ilikuwa inabaki nyuma, ilikuwa imeendelea inaelekea kuzeeka zeeka, ikawa inabaki nyuma. Kila unavyorudi nazo ng'ombe lazima ipo nyuma, unaiswaga zizi zinatangulia. Sasa nikaenda, mbona ng'ombe sioni? Wewe jamaa, mbona ng'ombe moja fulani sioni? Amna. Tukasimamisha ng'ombe, nikazunguka kwenye ng'ombe mule katikati, nikashindwa kuiona. Roho yangu ikapiga. Hii ng'ombe na haina kawaida ya kubaki nyuma. Iko wapi? Ikabidi nirudi kutafuta. Zunguka, zunguka maduka na chunga ikashindikana. Karudi nyumbani, huu msala. Nafanyaje? Basi nikafika nyumbani, kaswagia ng'ombe. Bwana vipi ya safi? Bali ya kuchunga, akasema nzuri kidogo, nzuri kidogo vipi? Ng'ombe fulani imenichepuka. Imekuchepuka kivipi? Ngamba bwana, ile ng'ombe sijaelewa kwa sababu tulikuwa tunachunga na jioni saa 10 ilikuwemo. Sasa sijui kwamba imechepukaje. Basi akasema turudi ulikuwa unachungia. Tukarudi. Tulipofika kule, nikaona tukatafuta mpaka saa 12. Hamna. Bwana bosi tulivyo nyumbani akaanza kupaniki. Bwana ng'ombe hiyo kama umemwambia wazee wa Ilole, waizi hao kama umemwambia waje waswage ng'ombe. Yaani lazima nikuue au uchunge miaka 10 na kulipo. Akanikalisha. Amili, ng'ombe inaonekana haionekani. Kaambia sasa ng'ombe inaonekana, ina maana mimi nimepoteza kwa makusudi, na kwamba inaonekanaje yani sijawaelewa. Wakasema kwa wewe
Wako wangapi hapo? Nani na nani?
wengi
Wana yani
si tulienda kutafuta. Amili, wengine si unajua tena hao inabidi anyukwe aongee. Kafikiria pale kama vipi tunakutandika na risasi ng'ombe yetu kama haionekani. Kaambia jamani, mimi naambia ukweli wa Mungu, mimi ningekuwa nimeiba hiyo ng'ombe singewaambia. Basi nikabaki wala na liwe. Jumapili, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu wao tunaendelea kutafuta. Jumatatu mimi nikafungulia ng'ombe kama kawaida, nimechunga. Jumatatu, Jumanne, basi wao wanaendelea kutafuta. Walivyoshindwa Jumatano wakaniambia, bwana Amili, sasa hivi inabidi uchunge ng'ombe miaka 10 na kulipo, hamna kwenda nyumbani kwenu. Kaambia sawa, haina shida.
Miaka bila kulipwa. Kazi yako kula tu Amili na kuchunga ng'ombe.
Kaambia lisage wegage. Basi nikasema hai, nimechunga, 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 naomba Mungu. Oh Mungu, kama ndio ilikuwa sababu hiyo kuja mimi niteseke huko, basi haina shida. Lakini kama ni ng'ombe ile ilichukuliwa kimazingira, na kama ilichukuliwa kwamba mimi nipitishwe adhabu hii fresh, lakini kama aliiba mtu, Mungu naomba ufanye wepesi. Basi nachunga nachunga huku bado niko peke yangu, nazingatia masharti, nikichanganya na ng'ombe nyingine tena itakuwa shughuli. Nimechunga, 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 nimechunga. Ukirudi nyumbani mapondo yale yale. Yani kwa mlaji wa wewe ngawa ndauli. Yani nachunga ng'ombe mpaka inapotea. Mtu unakaa yani unakaa mpaka ng'ombe inakupotea, inakupotea.
Pewa longa siku mbesi.
Wewe unaleta mchezo. Lazima waongee. Watu wenye mali zao lazima waongee. Basi nikawa nakula chakula kishingo upande. Utafanyaje? Njaa inauma, utakataa kula. Utafaruku. Basi Mungu si Asumani, Alhamisi nimerudi nazo ng'ombe jioni.
Nimetulia pale zizini nimekaa. Nafikiria da, haina shida. Sasa kitu kikasema simama hivi. Na cheki kule nakotokeaga na ng'ombe. Naona ng'ombe kama naiona ng'ombe inakuja vile.
Peke yake.
Nikasogelea. Nikaangalia nikaitazama hii ng'ombe yenyewe. Nikarudi Alhamisi ng'ombe imepotea, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku ya 8.
Siku ngapi ya mimi? Wiki siku ya 8 inakuja yenyewe.
Ikarudi. Nilivyorudi, nilivyoiona nikarudi zizini nikakaa. Alafu nikaondoka nikaenda kule nakokaa kama sijaiona vile. Nikakaa tena nikatoka nikaona imesimama zizini pale, nikaenda nikaisogelea. Kuicheki mguuni hivi mkono ina pingu kubwa kubwa manila ile.
Ilipigwa pingu.
Pingu kubwa. Umeona mguu kama unataka kukatika hivi umelika. Kaiswagia. Niwe Mungu ndo naijua.
Pingu ile wanafunguaga binadamu.
Walikata.
Walikaa.
Yani wao wenyewe tu kuifunga vile walivyokuwa imefunga, kwa sababu wale walitishiwa Masai wale kwamba kama ng'ombe haitaonekana na sisi hatutaki mifugo yenu ing'ae huku, wala Masai asing'ae huku, aking'aa huku tunaua. Wakaona hapa pamoto.
Ngoja tuirudishe.
Wakaiachilia. Umeona?
Ijijiage yenyewe.
Wakaisindikiza ikarudi. Basi. Kumbe ng'ombe ilikuwa sio moja, kulikuwa na ng'ombe tena nyingine ambayo walikuwa wamechukua ya mle mle.
Walio
Zilikuwa mbili, ndogo ndogo ya kulima na ile kubwa.
hiyo nyingine ilikuja sanuka.
Na wao hawakuitambua. Umeona? Sasa ilivyorudi ile pale, nikamuita bosi, bosi njoo. Kuna nini? Nikamwambia ng'ombe hii hapa. Imerudi, imerudi. Nikamwambia eh. Kaenda kuicheki, kaenda akaicheki.
Kama alipata wewe.
Aisee, hii ng'ombe kumbe kweli waliiba bwana. Alo, hii ng'ombe waliiba bwana. Waliiba bwana. Nikanyamaza.
Haeleweki hapo.
Nikamwambia hai. Nikasema Mungu kanifungua kwenye kifo, maana ilikuwa giza.
Hivi hapo mwanangu yalikuwa yale maombi uliomba kwa Mungu eti?
Ni sahihi kwa sababu mtu ukiomba kitu kwa imani inawezekana. Basi nikamwambia ng'ombe yenu hii hapa. Ikiwezekana mimi nirudi nyumbani, mimi kazi siwezi sasa, kwa sababu ng'ombe ilipotea kwa bahati mbaya. Alafu mkanitishia kuniua, mkanitishia kunipiga, Mkanitishia kwamba nichunge miaka 10, miaka 10 ni mchezo, miezi 12 mpaka ufikishe jua lako mvua yako. Ilikuwa sio kitu kidogo. Kwamba bwana mimi bwana kwa masharti, maana nisichunge na watu mara hivi, umeona. Sasa hao watu wa Masai hao walikuwa wanabeba ng'ombe, je, ningekuwa peke yangu si ndio wangeniua? Walichukulia poa kwa sababu wapo na mwenzake anaweza kakimbia, afu ndio hivyo, ngoja tufanye tu mbinu nyingine. Basi kanyamaza. Tulivyoongea hapo, akasema bwana endelea, mimi sasa mfanyakazi nitamtoa wapi? Sina nini. Nikamwambia haya. Nikarudisha moyo wangu nikaendelea kuchunga. Usiku tena ikaja ile. Ilipofika pale, nikaona ng'ombe na nguruma zizini, ikabidi nikafungulie. Kwa sababu ng'ombe zilikuwa na kawaida ya kutoka usiku kula mahindi ya watu. Ikabidi nitoke. Nilipotoka kwenda kucheki, nikakuta tena kuna ng'ombe nyingine. Basi ndio inarudi sasa.
Imetoka. Imerudi.
Basi nikasema haya, nikaifungulia. Basi walivyoiona asubuhi, na hii kumbe haikwemo, sina nini. Mungu mkubwa bwana, sina nini. Kana angalia. Hawa binadamu hawana ubinadamu, hawana waweza kaukuoa. Sema basi. Mwezi wenyewe 5,000 afu wananitishia kuniua. Mamilioni yote nao wachungia haya. Ya basi. Nikaendelea kuchunga, mwezi ukaisha. Nipe hela. Oh, subiri mimi mpaka nikachukue mjini benki. 5,000 kachukue benki. Kaambia
Ukaona hapa napigwa.
hapo hapo ana kigenge. Kwenye nichomole dumu kwenye kiduka humo.
5 tu.
5,000. Basi nikasubiri siku ya kwanza. Nilikuwa nilienda kuomba Ijumaa. Jumamosi nikarudia. Basi vipi mshiko?
Unadai mara mbili mara mbili, kwani nikwambia nini? Po nikarudi nyumbani Jumapili. Sikukoma. Bwana, vipi sasa mzigo ndio unaenda leo mjini? Leo naenda kanisani. Bwana, njoo chukua nani? Njoo dukani. Hivi nanichukulia kama mtoto huyu. Nikaona nanipa pale vidawa vya mswaki. Anipa vijuisi vya kukoroga vile. Kunywa. Hey.
Alikuona fala eti.
Yeah. Sasa kama nichukua mimi zamani kwa sababu tulikuwa tumepigwa na jua tukawa tulefuki. Kwa mtu nao kuona kafupi na kadogo.
Anaona boya hili. Tumepigwa na jua.
Mimi ni mtu. Yeah.